Yaani nakwambia amekuja kuongea kila kitu tuliko tunaongea mimi na wewe.
We mama.
Yaani yote ameshajua.
Aha, amejuaje na kati mimi na wewe ndo tunaongeaga hapa? Kule kwao yamemfikiaje?
Hapo sasa ndio nilikuwa nashangaa. Yaani nakwambia hivi, yeye ameongea mpaka mimi nikabakia 9. Nikasema, he.
Oh, ili ujue utamu wa mke. Wewe unashuru ushawahi kuoa wewe? Ushawahi kuwa na mke? Hebu achana nao mama. Fanya kile ambacho shemeji alichokuachia. Shemeji yako. Pika mboga, songa ugali, chota maji, ujaze nani diaba hiyo. Basi ndio kazi yako hapo.
Haya.
Na tutaonana baadaye.
He. Sasa hapa ndio yeye James ndio amejua. Mume wako tu ndiye akijua inakuwaje?
Mama, itakuwa ni balaa. Ah, niambie tufanye nini?
Chao. Sikiliza nikwambie, subiri. Ujue mimi mama yako mimi. Chao. Yaani James alivyotoka hapa. Unajua alivyobwata? Unajua kitu nilichokifanya? Nisema mimi ndio mama yako na nijua mwanzo hadi mwisho. Guje la huu mtaa. Yaani siwezi kushindwa na kitu chochote katika hii dunia. Nilitoka hapa nikaenda kwa mzee Kikunku.
We.
Ah! Nikaenda kufanya manuva sasa. Unaona? Unaiona hii? Hii ni dawa nitakiwa umpe James peke yake. Mweke kwenye chakula ale. Akishakula habari yake kwa heri. Habari yake ni kuisha. Yaani shika. Mbona ugopa na wewe Chau?
Mama, si unajuaga mimi sijawaiaga kuwa.
Ha? We, kwa nini nimekwambia dawa ni ya kuua? Ha?
Wewe si umesema tunampoteza. Tunampotezaje?
Yeye yule anampoteza akili yake, yani asifikirie yale alikuwa anakuja kuyabwata hapa na kuambiwa kiambiwa haipo hiyo. Yeye anakuwa chini yako tena anakuwa anakiambiwa tu. Twende, akifanya twende hadi vyombo utamwekesha, ataosha kwa hiyo dawa.
We, mama yangu, ndio maana nakupenda.
Sinakwambia. We.
Yeah.
Mimi nishindwe.
Haya mama, ngoja mimi niwahi. Yaani tena leo hii napika chakula kizuri chenye hajawaiaga kukila.
Na.
Leo nakipika na mwekea kwenye meza. Yaani leo nafanya kila kitu.
Ndio hivyo.
Majibu utapata baadaye. Ngoja mimi niende.
Sawa mwanangu, karibu tena.
Haya.
Eh.
Wewe.
Blaza. Nakueje lakini kaka?
Ah, mimi niko vizuri.
Ah, mimi nadhani jana nilikuambia kwamba kwa mzee Isa pale kuna mtu anataka kujenga nyumba.
Sawa.
Na nadhani sehemu ambayo watu wanajenga nyumba kuna ajira ndogo ndogo nini.
Sawa.
Hivyo ndo nilikuwa nataka niende sasa hivi niende nionane na yule mzee niombe kazi pale.
Ah, mdogo wangu wazo nzuri.
Yeah.
Uko vizuri sana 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 sana. Ila nilikuwa nataka kidogo kakazi kidogo aka uache umekachapa chapa nini? Pige pige nini namna gani? Afu uingie kwenye kazi zako, haina shida.
Lakini blaza, mwanamke ambaye ameolewa anaweza akaamka kabisa nyumbani kwake akaenda kwao bila hata kufanya kazi za ndani. Tena asubuhi kama hii mtu amke tu nyumbani.
Mdogo wangu, swala gani hayo? Wewe ni mtoto wa kiume. Eh? Hizi ndo kazi za kiume mwanaume anatakiwa apambane nazo. Wewe ni msaidizi wa shemeji. Eh? Shemeji yako yule wewe ndo unatakiwa umsaidie. Yaani vikazi kazi hivi mara kufagia, kupiga deki, kufanya nini, hizo ndo kazi zako wewe hapa nyumbani. Unanielewa vizuri? Shemeji yako ameenda kwa mama yake kule kumsalimia. Kwa hapa hamna mtu ambaye anaweza kuosha haya masahani. Kwa hiyo acha umepiga hii kazi, afu baadaye nini namna gani mambo yente. Si hivyo? Nina baadaye.
Ah, James wa James. James wa James. Oh, baba naona leo upo hotelini ndugu yangu, eh?
Bana, karibu
Upo hotelini.
Vipi lakini?
Ah, fresh tu hapo semaje?
Vipi tena baba, umefungua mgawa ndani kwa ndani?
Mazoezi haya mwanangu, mazoezi.
Vipi mazoezi babangu? Unaona mazoezi? Ah, fresh.
Tukae mwanangu. Tufanyeje mwanangu?
Sikia nikwambie kitu James. Unajua ndio maana siku zote tunakosaga kazi kisa ya changamoto hizi hizi. Mtu ametuambia tufike kwa wakati. Muda huu unaosha vyombo tunaenda tunafika saa ngapi?
Hivi James, ngoja kwanza nikuulize kitu kimoja. Hivi hii kazi ambayo unaifanya hapa na ile ambayo tulikuwa tunaenda kuifanya kule, ipi ya muhimu?
Kwa sababu hizi unazofanya James ni kazi za kike kiukweli.
James.
Bana. Sasa ngoja mimi niwaambie kitu kimoja. Hii kazi mimi naelewa sio kazi ya kiume kabisa. Lakini hakuna kazi ambayo iliandikwa hii ni ya kike. Sawa? Mtu kumsaidia shemeji yake kuna makosa.
Sioni kama ni point ya kujitetea hiyo ndugu yangu.
Shemeji anaumwa, mimi nimeamua kumsaidia sasa.
Bwana. Bomba si.
Salama bro.
Kwa wewe unataka mimi nifanye nini?
Sikia nikwambie kitu. Unajua hizi kazi ni kazi za kufanya mwanamke. Na kama nyie si uko na bro wako.
Sawa.
Na bro wako mke sana mke. Hizi ni kazi za kufanya mke nani mke wake. Leo wewe unaamka unaosha, na ndio maana kila siku unaposema kuwa mke wake hakuheshimu ni kwa sababu ya hizi kazi.
Alafu unajua Yuzo, itafikia tu sasa yule mke wake huyu shemeji yake na huyu hapa ataambia nifulie nguo.
Sio nguo tu za nje hadi za ndani utafua.
Ndio inapoelekea huko sasa. Inatakiwa sasa ufungue macho.
Lakini sasa ameomba.
Ameomba nini? Ameomba nini? Kuna mambo ya kuomba.
Nisaidie. Kwa hiyo na kumsaidia shemeji yako ni kosa, ni dhambi.
Funguka akili. Mbona uko kama mjinga mjinga hivi?
Wenyewe madogo. Mwenye kichwa leta ndio hicho. Kwa jinsi waga nawasaidia nyie, hiyo ndio shukrani, si ndio hivyo? Nyie sio watu wa kufika hapa mkae tu mnamwangalia. Huyu ni rafiki yenu, kwa nini msimsaidie? Mfika hapa mwanze kupiga deki, muingie ndani mfagie fagie nini? Msaidie kazi ili mmalize mapema mwende huko mnapokwenda. Lakini mnafika hapa ni porojo tu. Mnakaa mnamshauri ujinga. Yes, msaidie shemeji yake kama nani? Wewe usimsaidie shemeji yako kama nani? Hebu msaidieni kuosha vyombo bwana. Mambo gani haya? Na kama mnashindwa wale nyumbani kwenu.
Basi tuenzetu.
Ainukeni, mwende, tokeni. Uzi nini nini? Wewe kwa na marafiki wenye akili. Endelea kumsaidia shemeji yako. Tunaona baadaye.
Sasa hizi
Sina shida na salamu yako wewe. Yaani nilikuwa sina mpango wa kupiga hodi. Yaani nilikuja hapa nataka nivunje mlango tu. Kwa nimejia hela yangu hapa.
Blaza, naomba unisikilize kidogo. Maana hapo unaponiona sina hata mia.
Kwa hiyo mimi nikusaidie nini sasa kama una hela? Mimi nikusaidie nini? Hizi hela ambazo mko nazo humu ndani ni za nini?
Angalau nivumilie jioni.
Ah, wewe James isha kuvumilia sana, nipe hela yangu wewe mshikaji. Wewe unanichukulia mimi poa.
Mimi naomba ujie jioni.
Watu heshimiani yani sasa hivi. Unadharau kazi yangu? Wewe kwa kuwa naingiza mia kule unadharau kazi yangu au sio?
Sio hivyo blaza.
Eh? Wewe nipe hela yangu.
Naomba univumilie leo kaka.
Nipe hela yangu, mimi nataka hela yangu leo, nataka hela. Yaani nimekuja hapa nataka hela yangu. Hii wiki ya pili ya tatu inaenda hii. Wewe nipe hela yangu.
Mimi nakuomba unisikilize angalau.
Ah, kumbe unijui, unijui.
Blaza. Blaza, naomba unisikilize kaka, naomba unisikilize.
Wewe nipe hela yangu wewe, nipe hela yangu.
Nishakwambia ni leo jioni utakuja kuchukua hela.
Wewe nipishe ni.
Kaka, naomba unisikilize.
Wewe nipe hela yangu wewe James, vipi wewe?
Blaza, hela yako
Kwa nini unanidharau mimi? Unadharau kazi yangu wewe?
Mimi sijakudharau kaka, mimi sijakudharau.
Kuna nini?
Blaza, mimi naomba uje jioni.
Udogo mimi naambia hela yangu. Kaja kukopa hela kwangu mpaka leo, yani wiki ya tatu hii. 20,000 yangu hajanipa, wanipe hela yangu basi.
Blaza, sishakwambia lakini jioni utaikuta
Sasa ni Hamna kuchukua chochote.
Jioni jioni ndo nini wewe?
Huyu hapa si ndo wewe si ndo unamdai huyu hapa. Sasa wewe fanya hivi. Huyu hapa kwa sababu ashakuwa mizigo kwa mme wangu. Na sitaki awe mizigo. Kwa hiyo wewe na yeye ndo mnadaiana. Kwa hiyo kama ni suruali uchukue hii hapa ukauze, kama ni t-shirt, kama kuna nguo zingine ndani mwambie akupe ili uende ukauze. Lakini hapa kwangu sitaki kelele. Nasema hivi mtajuana, ila kelele sitaki hapa kwangu.
Wanipe hela yangu wewe.
Blaza, lakini mimi sishakwambia. Naomba uje jioni utakuta hiyo hela tayari kaka.
Yaani nije jioni?
Ndio.
Nimekuvumilia mara ngapi wewe?
Mimi najua. Blaza, najua ushanivumilia sana, lakini sema nini? Mimi najua nitakapopambana ili kwamba hiyo jioni hiyo hela ipatikane kaka.
Ah, umeniahidi jioni. Jioni. Sasa hii sura hii. Hii sura ukiiona hapa tena. Hii sura mzee.
Blaza yangu mimi naona umeshabadilika sana. Ulikuwa hutaki mimi nihangaike. Lakini leo hii nakuwa mpambanaji wa vibarua ambavyo havieleweki, ambavyo nafanya kwa mwezi ili kwamba nipate 10,000. Lakini hayo yote blaza uangalie. Hata chakula hapa ndani nakuwa, yani nakula nikikikuta, nisipokikuta nalala njaa. Kwa nini kakaangu? Au nimekuwa nimekukosea nini? Labda ndio umenipa hiyo adhabu, makosa yangu yanakuwa yako wapi? Mwankubwa, ni uchu ufikiria kiundani zaidi mpaka vile vyamanga bebutumi ela ni vyangeni. Blaza, wewe ndo baba yangu. Wewe ndo mama yangu ambaye unanilea kwa muda wote ule. Kwa nini tu blaza uache mimi nihangaike niteseke? Blaza, mimi nafanya kazi ngumu, huwezi amini tu. Nafanya kazi ngumu hadi shingo inakuwa ni upande mmoja sasa hivi, ili mradi nipate angalau ya kukizi mahitaji. Na wewe blaza una hela. Kaka wewe una pesa. Kaka una vitega uchumi. Kwa nini usinichukue mimi mdogo wako angalau na mimi nikasimamia hata kitu kimoja? Au kwa nini usinipe hata mtaji na mimi nijiendeleze kimaisha? Lakini blaza unaniacha, unaniachilia. Ungeniambia hata makosa yangu nijue wapi nimekosea. Kumbuka wewe ndio kila kitu kwangu. Kaka, hii ni dunia kaka. Sina mwingine wa kukimbilia tofauti na wewe. Nitakimbilia wapi wakati wewe ndo ndugu yangu? Kubadili nguo inakuwa ni mtihani. Nadharaulika mitaani. Sina heshima yoyote ile. Na muda wote nakuwa nakwambia kaka, naomba hata 50,000. Naomba hata 100,000 na mimi nijikite. Haipendezi kila siku mimi kuwa najililia kwako. Kukuomba pesa za nguo, nikuombe pesa za chakula, nikuombe yani kila kitu, kila kitu. Inaniumiza sana kaka. Na yani mpaka sasa hivi nashindwa kupata majibu ambayo yapo sahihi. Labda ningekuwa kwa mtu mwingine ningesema kuwa nanyanyasika, lakini ni kwako ndugu yangu. Najaribu kukuuliza ili nijue nimekosea wapi. Yawezekana inaweza ikawa ni adhabu mojawapo umenipa ndio. Sasa nijue makosa yangu ni yapi. Haipendezi kila siku brother mimi nikuombe hela ya kula, nikuombe hela ya vocha, nikuombe hela ya usafiri nikiwepo kwenye mishemishe zangu. Why kaka? Basi. Yaani unanishangaza sana.
Mbona sija kuomba maji?
Nimekuletea, nimeona ushaongea sana.
Ushaongea sana? Mbona uliongea sana ni huyu bwana huyu. Sasa asante. Kisa unaleta maji pasipo mimi kuagiza. Lakini sitakagi maji kabisa mimi. Ndugu wangu. Haya ndo mahaba. Sijaagiza maji, maji yanakuja.
Naona.
Sijaagiza maji na maji yamekuja. Hebu tuendelee. Endelea.
Sawa sawa blaza. Mimi nadhani nilichokuambia umekielewa, na si kwamba kurudi kwangu nyuma au kutaka tena kukazia sana ndio itakufanya ufanye ninachokitaka. Lakini ni muise mbangama wankubwa unabadili oto emwabe hutu wa kawaida. Angalau Ule upendo wako wa zamani urudishe kaka.
Mume wangu, mimi nilikwambia huyu shemeji ni mnafiki na ni muongo.
Maana mimi
Tena ni mnafiki. Maneno anayokuambia usimsikilize hata moja. Kwa sababu shemeji ashanzoea sana. Kama ukiwa haupo, maneno ananiambiaga ni mengi sana. Kuwa mimi eti sijazaa kwenye hii nyumba. Unaona? Ananiambia mimi na wewe eti tuendani. Bora utafute mwanamke mwingine. Sasa mimi hilo mimi linaniuma sana mme wangu. Na mengine maneno sitaki kusema hapa. Hadi yanguoni ananitukana huyu shemeji. Muulize nilimfanyia nini shemeji? Shemeji nilikufanyia nini? Hadi unakuwa unampapo maneno mme wangu. Eh? Mme wangu. Mimi wala siwezi nikakubali. Siwezi nikakubali kabisa kwa chenye anachonifanyia shemeji. Aya, mme wangu, kuna mtu alikuja hapa kuja kumdai. Mimi ndo nilimtetea. Nikamweka shemeji yangu chini, nikamwambia hivi, shemeji, mambo unayofanya sio mazuri, lakini aliniambia hivi, nizae wa kwangu ndo ni mshauri, lakini nisimshauri yeye. Mbona ya kwake yeye hakwambii, ila ya kwangu mimi ndo anasema? Eh? Hebu naomba uniambilie shemeji mambo anayofanya, yani siyataki kabisa. Na akome kuwa ananifuatilia. Yani sitaki kabisa. Leo ndo iwe mwanzo na iwe mwisho, sitaki. Kama hamtaki nikae hapa kwenu, bora uniambie. Yani mume wangu uniambie kabisa. Yani mimi sitaki. Mdogo wako ashanizoea sana. Ananitukana mimi sizai. Mimi sizai.
Basi mke wangu, basi. Kwa hiyo dogo nataka kuniambia kwamba mke wangu azai uongo? Na madeni unaniletea juu.
Blaza, mimi kuhusiana na deni ni kwamba unakumbuka siku ile ukaanguka ghafla tu, tulikuwa tunapiga piga story ukawa umeanguka ghafla. Blaza, hiyo hela ambayo nadaiwa mimi ni ya siku ile ukawa umedondoka, mimi nilienda kukuchukulia dawa nikawa nimekopa hela ya watu.
Sawa. Basi hapo nimekuelewa vizuri tu. Na hili sakata la wewe masuala ya mimba ya mke wangu, wewe ulijuaje na inakuhusu nini?
Blaza, mimi sijawahi kuongea naye hayo maswala. Sijawahi kukaa naye chini tukayaongelea hayo mambo mimi.
Unajua mdogo wangu unaamua kunitukana. Basi sawa. Tuingie ndani.
Sasa blaza, ndani kuna nini au tufanye nini?
Naomba tuingie ndani.
Amna blaza, mimi naenda zangu kucheza mpira.
Wewe
Blaza, nitakuja baadaye, mimi naenda kucheza mpira.
sawa, utarudi lakini.
Huyu Mungu wa Elia aoni ninavyolia, amani pande kwa mlima niweze kulia, ndo ajue ninaumia. Nimeshajaribu kila kona kutafuta, ila sijaona kinachoniumiza sana. Hata hela sadaka sina, nafanya kazi kila itwapo leo, mitaani nimekuwa kero, kinachoniumiza sana siafiki. Ulisema tukwite, tukwite katika mihangaiko yetu, tukwite
Oh, yeah.
katika mihangaiko yake, katika
Onekana kwa kila mmoja wanaokutafuta kwa bidii wako.
mihangaiko yake, katika mihangaiko yake, katika
Onekana Baba, onekana Yesu.
mihangaiko yake.
Kukata tamaa Baba ni udhaifu mkubwa sana.